Haleluya, watu wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, nguvu ya Omega. Wapenzi na watazamaji wa Haleluya TV, ni asubuhi nzuri ya kupendeza ambayo Mungu ametupa kibali mbele zake ili sisi wanawake tuweze kunena na kuomba kwa yale ambayo Bwana ametukirimia. Nami ninakushukuru kwa ajili ya neema na baraka ambazo Mungu ametupa siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wake Nabii ss Rolinga, na mimi niliyesimama mbele yako ni mtoto wa kiroho wa Nabii ss Rolinga, ninaitwa Mwinjilisti Caleb. Ninakukaribisha uwe ufuatane nami katika mafundisho haya na maombi haya katika asubuhi ya leo. Ninakusalimu tena, nguvu ya Omega. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasema asante kwa ajili ya asubuhi hii njema ya kupendeza ambao sisi wana wako umetupa kibali cha kuingia nyumbani mwako. Asante kwa ajili ya uweza na nguvu na mamlaka ambazo Bwana umetupa. Umetulaza tukiwa salama na umetuamsha tukiwa na afya njema na tukiwa na tumaini jipya. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kukushukuru, amen. Na asubuhi ya leo tunaenda kujifunza kwa ufupi neno linalosema ya kwamba vita kwenye kusikia sauti ya Mungu. Vita kwenye kusikia sauti ama ujumbe wa Mungu. Na kama lilivyo kichwa chenyewe cha somo kilivyo, kuna vita kubwa sana kwenye kusikia hasa ujumbe wa Mungu anaosema nasi. Na hii vita hutokea mara nyingi kwa sababu usiku Mungu anasema nasi kupitia ndoto na maono. Na mara nyingi hatutambui sauti ya Mungu inasema namna gani ndani yetu. Lakini adui shetani amekuwa akitumia fursa hiyo hiyo kuharibu kile ambacho Mungu amekikusudia sisi tukisikie. Kwa kila mtu ana uwezo wa kusikia neno la Mungu, lakini kuna namna ambayo adui shetani ameingilia kati na akafanya tusiweze kusikia ile sauti ya Mungu inayotuongoza ama inayotuelekeza ama inayotubariki katika hiyo siku. Haleluya. Na kama unavyoona ya kwamba si kila mtu anaweza kuisikia sauti ya Mungu na akaielewa kiurahisi, lakini wapo ambao Mungu amewapa neema, na kila mtu Mungu amempa sehemu yake ya kujua na kuelewa. Kuna mambo mengine unaweza ukayasikia kimwili, yani sauti za kimwili unaweza ukazisikia zile za kawaida tunazokuwa tunawasiliana nazo, lakini ipo sauti ya Mungu inayotuongoza, inayotuelekeza ndani yetu, na hiyo sauti ndio tunayoitaka kuzungumza nayo asubuhi ya leo. Ni sauti ipi ambayo Mungu ametupa kibali ili tuweze kuisikia? Na si kila mwenye masikio anasikia. Si kila mwenye masikio anaweza kusikia. Kwa namna gani? Wako watu maelfu ya watu wana masikio ya kawaida tu, lakini hawasikii. Lakini zaidi nataka kuzungumza kwa habari ya masikio ya ndani, yale masikio ya rohoni ambayo watu wengi sana hawasikii ile sauti ya Mungu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika hiyo sauti ndipo ninataka kusema ya kwamba Mungu wetu ana jambo la kutuambia katika asubuhi hii ya leo. Tukienda kusikia neno lake kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 13, tukianzia ule mstari wa 14 na wa 15, lakini kiini cha somo kinatoka pale kwenye ule mstari wa 15. Anasema, na neno la nabii Isaya linatimia kwako likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vyema, na macho yao yamefumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Haleluya.
Kwa unaona katika neno hili ya kwamba kuna kitu Mungu anakiachilia ndani yetu ili tupate sisi kusikia, lakini adui anazuia ile sauti ya ndani ya rohoni ambayo Mungu anasema nasi tusiisikie. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo sauti ambayo inasema leo ya kwamba wakasikia kwa masikio yao lakini hawataelewa. Tunataka tusikie neno la Mungu ndani yetu na tulielewe. Tunataka kusikia ujumbe wa Mungu anaosema nasi katika maisha yetu na tuuelewe. Kwa maana katika masikio kuna kusikia. Ndani ya masikio yetu ya rohoni na yale ya masikio ya kawaida kuna kusikia. Na kusikia huko ndiko ambako tunahitaji kila mtu asikie. Katika Marko sura ya 4 mstari wa 9 anasema, akasema, na aliye na masikio na asikie. Kwa maana na kila aliye na masikio na asikie. Kwa maana yako masikio ambayo hayasikii kile ambacho Mungu anakiachilia kwetu. Kwa hiyo tunapopata kusikia ndani, ndivyo Bwana anatuhudumia. Na kuna vita ya Ibilisi anaiinua kwenye maisha yetu ili tusipate kusikia kile Mungu anachoongea na sisi ama anachoongea na mtu kwa ajili ya kile ambacho Mungu amekikusudia uweze kukipokea ama akufundishe hilo jambo fulani. Na kuna masikio mtu anasikia lakini anashindwa kuelewa kile Mungu ambacho anasema na yeye. Unaweza ukasikia na ukashindwa kufanya kile ambacho Mungu amekwambia ufanye. Na unaweza ukasikia ukashindwa kutenda vile vitendo ambavyo Mungu anataka uvitende kwa wakati huo. Na kuna kusikia lakini ukasikia ule ujumbe Mungu anakwambia, lakini ukashindwa kutii kile Mungu alichokikusudia kwa ajili ya wakati huo. Kwa nini? Kwa ajili ya shetani hataki wewe uweze kusikia na ukakifanyia kazi. Haleluya. Na ziko namna nyingi sana za kusikia. Anasema kwingine unaweza ukasema kuna kusikia na ukakielewa na ukakifanyia kazi kile ambacho Mungu anataka ukisikie. Na kuna kusikia na ukufahamu maana ya ulichoambiwa na kuweka kwenye matendo kwa wakati. Kwa hiyo unaona jinsi namna nyingi ambazo wewe unaweza kusikia na ukaelewa kile ambacho Mungu anakikusudia wewe ukisikie. Ni asubuhi hii ambayo tunaenda kutafakari mambo mengi tukiwa kazini, tukiwa kwenye biashara zetu, wengine tunapokuwa katika huduma, tunaenda kusikia ujumbe upi Mungu anakusudia tuusikie na tufanyie kazi kwa wakati huo. Na unaweza ukasikia ujumbe na ukauzingatia na unachoambiwa au ulichosemeshwa. Kwa unaona namna ambavyo Mungu anasema na sisi. Lakini kuna kusikia na kufanya. Kusikia ni kufanya unachoelekezwa na Mungu kwa wakati sahihi. Shetani anachofanya mara nyingi kwa watu ni kufanya wasikie, wafanya wasikie lakini wasielewe kile wanachokisikia. Basi asubuhi ya leo mimi ninachotaka kukueleza, ninachotaka kukwambia ujumbe ambao Mungu ameuachilia kwako. Mungu anakusudi na wewe ili kile ambacho ule ujumbe ambao ameuachilia kwako uusikie na uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Na uelewe na kisha uweke katika matendo, uufanyie kazi ili upate kuinuliwa na upate kusonga mbele katika maisha yako. Unaweza kusikia na usielewe, lakini unaweza kusikia na usitii. Unaweza kusikia na usifanye. Yote ni kusikia. Unaweza ukasikia na usiweke kwenye matendo. Yote ni kusikia. Nini anachofanya shetani? Ni kuzuia. Kwa hiyo ninachotaka kukwambia ya kwamba haya yote ni mbinu ambazo adui anafanya ndani yako. Na anafanyia wapi hizo mbinu zake? Anafanya ndani ya moyo wako. Ndani ya moyo wako anapofanya, anaweka jiwe kwenye moyo wako. Anapoweka jiwe ndani ya moyo wako, moyo wako unakuwa mzito.
Hauwezi kukubali kile au hauwi tayari kufanya kile ambacho Mungu amekufanya ukisikie na ili ukipeleke katika matendo. Ndipo unaporudi katika ule mstari, katika ile sehemu C, mstari wa 15 anasema, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Kwa hiyo anachofanya ndani ya moyo wako, sikio lako lisikie, ili uweze kusikia, uelewe kwa moyo wako. Na ukielewa kwa moyo wako, anajua utaongoka, na utakapoongoka maana yake atakuponya. Mungu wetu atakuponya. Kwa hiyo yeye anachozuia usiweze kusikia ili asipate kukuponya. Kwa hiyo leo asubuhi ujumbe wa habari njema ambao Mungu ametuandalia ni kwamba yeye anaenda kututendea na anaenda kutuponya na anaenda kutufungua katika jina la Yesu Kristo. Na ndio maana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 28 mstari ule wa 27 anasema, kwa maana mioyo ya watu hawa imepumbaa na masikio yao ni mazito ya kusikia, na kwa macho yao nimeyafumba wasijue, wasije wakaona kwa macho yao, na kusikia kwa masikio yao, na kufahamu kwa mioyo yao, na kubadili nia zao, nikawaponya. Kumbe anajua kabisa shetani ya kwamba tutakaposikia kwa masikio yetu tukaelewa, na tutakapokuwa macho yetu yatakapokuwa yamefumbuliwa, yale macho yetu ya ndani tukaona kile ambacho Mungu ametuelekeza, na mioyo yetu itakapokuwa imefahamu nini kusudi la Mungu aliyotuelekeza, ndipo zile nia zetu za kwanza zitabadilika na Mungu wetu atatuponya na zile hatari ama yale mapoza ambao shetani aliyabadilisha kwetu akayaharibu ndani yetu. Haleluya. Kwa hiyo ninataka kukwambia ya kwamba liko sikio la kusikia huwa liko kwenye moyo na halipo kichwani. Lile sikio la kusikia lipo ndani ya moyo wako. Lile sikio la rohoni liko ndani ya moyo, maana ndani ya moyo wako ndiko kuna kuelewa. Ndiko kuna kuelewa. Kwa hiyo lile sikio la ndani liweze kusikia yale Mungu aliyokukusudia katika asubuhi ya leo. Na katika hilo sikio ninataka uelewe ya kwamba na moyo wako ukiwa tayari na utasikia na utaelewa kile Mungu alichokikusudia ndani yako. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa ndani yako moyo wako umefunguka na utaelewa na utasikia neno la Mungu alilolikusudia juu yako asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninachotaka kuomba kwa ufupi juu yako ya kwamba sikio lako la ndani la rohoni lipate kusikia, moyo wako upate kukaa kuliweka lile neno na kulitendea kazi, na pia hata macho ambayo yako ndani yapate kufumbuka na upate kupokea kile ambacho Bwana amekiweka ndani yako. Haleluya. Basi tuombe pamoja na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Wewe unaoendelea kufuatilia Haleluya TV, wewe unaendelea kufuatilia madhabahu ya Omega na ambaye ni mshirika wa madhabahu ya Omega, ambao umekuwa ukiambatana nasi sehemu nyingi mbalimbali, na twende tukaombe pamoja. Na unapoomba, omba kwa kumaanisha, haijalishi wakati huu umeshafika kwenye sehemu ya kazi yako ama upo njiani, uko kwenye usafiri wako, iwe kwenye usafiri wa umma ama bado upo njiani ama uko shuleni, lakini unaendelea kufuatilia Haleluya TV. Twende tukaombe pamoja na Mungu wa mbinguni atakutendea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawasogeza watu wako hawa Bwana mikononi mwako. Ninakusihi Mungu katika jina la Yesu Kristo, ukaiachilie neema na nguvu ya ajabu ndani yao, ukayafumbue masikio yao ya kusikia kile na ule ujumbe sahihi ambao Bwana umeuachilia juu yao. Umeachilia asubuhi ya leo, umenena nao usiku kucha, umenena nao kupitia ndoto na maono. Katika jina la Yesu Kristo, kila taarifa njema, kila habari njema ya baraka ambayo Bwana uliiachilia juu yao, Maelekezo uliyowapa juu ya kwenda kuwafanikisha na kwenda kuwaongeza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ile sauti uliyosema nao, ule ujumbe sahihi, maelekezo uliyowaachilia ndani yao, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakusihi asubuhi ya leo ule ujumbe ukaingie ndani ya mioyo yao, nao wakawe tayari kwenda kuutendea kazi. Ile sauti yako ikapige kelele kama ambavyo inapiga kelele kwa watumishi wako, ukiwakumbusha kama zilivyo alamu za simu zetu zinavyotukumbusha pale ambako tumeziweka tayari kwa ajili ya kutuamsha, ama kwa wakati ama kwa muda sahihi ambao tulikusudia kwa jambo fulani tunaotarajia kulifanya. Baba, ule ujumbe na ile sauti iendelee kupiga kelele, adui asipate kuizimisha, katika jina la Yesu Kristo. Na kila ujumbe wa taarifa njema ambao juu ya uponyaji wao, juu ya uponyaji wa mtu fulani ambaye umemkusudia, yule mtu ambaye Bwana amepitia shida nyingi na mateso mengi, ambao ukatuma malaika wako usiku ili ampe taarifa ya uponyaji wake, ninaachilia uponyaji juu yake katika asubuhi ya leo. Ninatamka uponyaji juu yake. Yule ambaye leo anaenda kwenye biashara na ukampa ujumbe ya kwamba leo ninaenda kukuinulia watu sahihi kwa ajili ya biashara yako, Baba, ninatamka ule ujumbe na ile taarifa ikafike kwa wakati sahihi na wale watu sahihi wakafike mahali pale kwa jina la Yesu Kristo. Yule ambaye anaenda kazini kwake, iwe ni mjasiriamali, iwe ni mwajiriwa, iwe yuko anafanya shughuli za mashambani, iwe anafanya shughuli za ufugaji, ninatamka Bwana, sikio lake lile lililosikia ujumbe wa kuongezeka na kustawi na kuchanua, Baba, wacha lile lote lililokuwa sahihi juu yao likafike na kuenea juu yake katika jina la Yesu. Kwa habari ya kustawi, ninatamka kustawi ndani yake, ninatamka kuchanua ndani yake, ninatamka kubarikiwa ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Mashamba yao yakazae na kuongezeka, mbegu alizozipanda ninatamka zikazae na kuongezeka, wanyama wao wakazidi kuzaana na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Kazi zao wanazozitenda, iwe ni waajiriwa ama wamejiajiri wenyewe, wacha Bwana ukazidi kuwabariki na kuwaongeza katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, yale magumu yoyote wanayoyapitia, zile shida ambazo adui aliziweka ndani yao ili kuwazuilia, ili kuwafunga wasisikie neno lako na wasilitendee kazi, ninaamuru nguvu ya kimungu ikapite ndani yao katika jina la Yesu Kristo, ikaondoshe kila kuta, ikaondoshe kila vizuizi vilivyokuwa vimesimama kinyume na wao katika jina la Yesu Kristo. Ninaangusha beria yoyote iliyosimamishwa kwenye ulimwengu wa roho wa giza katika jina la Yesu Kristo, ili kuwashusha pale ambako walitakiwa kupanda juu katika jina la Yesu Kristo. Ninaangusha ufalme wote wa giza uliokusudia kuwafanya wakawekwa kwenye gereza ambako walitakiwa kuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru sai yale malango ya chuma, yale malango ya shaba yaliyowafunga kwenye hayo magereza yabomoke na kuondoka katika jina la Yesu Kristo. Kila kuta zilizosimamishwa za kichawi, kuta za mateso, kuta za vizuizi, kuta za magonjwa zibomoke na kuondoka ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi hii ya leo ikawa asubuhi ya baraka. Asubuhi ya leo ikawa asubuhi ya kuinuliwa. Asubuhi ya leo ikawa asubuhi ya kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Na siku nzima ndani yao ikawa siku ya mafanikio, siku ambayo wanakutana na wewe uso kwa uso kupitia kazi za mikono yao na kupitia ujumbe ulioachilia juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja ambaye Bwana katika siku ya leo atakapoutazama na atakapoendelea kutazama ujumbe huu, wacha Bwana ukampe neema na mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, nguvu zako na neema yako ikaendelee kumshika na kumwatamia katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunawaombea wanafunzi ambao wanaendelea kufuatilia, wazazi wao wanafuatilia Haleluya TV. Tunaombea wanafunzi wote kuanzia wale wa chekechea, wa primary school, wa secondary school, walio high school. Tunawaombea neema Ya kuelewa mafundisho, ya kuelewa masomo yao katika jina la Yesu. Tunawaombea wanafunzi walio vyuo vya kati, walio vyuo vya ufundi, walio vyuo vya juu. Tunawaombea uelewa wa kusikia neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo, na kusikia kile ambacho wanafundishwa katika elimu zao, katika taaluma wanazozisomea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, na ulisema ya kwamba amani ya watoto wetu itakuwa nyingi, itaongezeka sawasawa na kitabu cha Isaya sura 54 mstari ule wa 13. Wacha Bwana amani hiyo ikazidi kuenea na ikawe nyingi juu yao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Maana umesema watoto wetu watafundishwa na wewe. Asubuhi ya leo, kama unavyotufundisha sisi kwa maneno yako ya kwamba iko nguvu ya kusikia na iko vita katika kusikia neno lako, na hasa ule ujumbe ambao umeuachilia. Wacha ile nguvu ya kupigana na kila vita katika masikio yetu ambayo adui wanatusikilizisha, kila kelele za kwamba hautofanikiwa, kila kelele ya kwamba wewe hautapokea uponyaji, kila kelele ambayo inayosema nasi ya kwamba wewe sio mbarikiwa, kila kelele ya kwamba wewe hautafaulu masomo, hizo kelele zote kutoka kuzimu, hizo kelele kutoka kwa ibilisi shetani, ninazing'oa kwenye masikio yao katika jina la Yesu. Ninazing'oa kwenye masikio ya wasikilizaji wote wa Haleluya TV na wote wanaotutazama saa hii asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ninang'oa kila kelele za yule mwovu shetani alizozipanda kwenye masikio katika jina la Yesu Kristo, zing'oke na kuondoka katika jina la Yesu. Kila utando uliokaa kwenye masikio ya watu ili wasisikie ujumbe, wasiutendee kazi, ninang'oa huo utando wa ibilisi shetani katika jina la Yesu. Ninang'oa kila utando wa nguvu za giza zilizokaa kwenye masikio ya watu, zilizokaa kwenye mioyo yao, wanapolisikia neno walisilitendee kazi, wasielewe. Ninang'oa kila aina ya utando katika jina la Yesu. Ng'oka na uachie kwa jina la Yesu na kwa moto. Kila mahali ambako adui shetani ulifanya uharibifu juu ya watu wa Mungu, juu ya watumishi wa Mungu, juu ya wanafunzi wa Mungu, ambao sisi tuko mahali hapa tunaendelea kujifunza. Maana neno lako lisema, nendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi. Sisi watu wote tu wanafunzi wa Yesu Kristo. Kila uweza utokao kuzimu, kwa yule malkia wa kuzimu unaotuzuilia ili tusielewe, ili tusifurahie amani ya Kristo, ili tusiendelee kukua kiroho, ninaamuru hiyo nguvu inayopiga kelele na zile sauti zenye kutuvuta nyuma zing'oke kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ng'oka na uachie, ng'oka na uachie, ng'oka na uachie, ng'oka na uachie, ng'oka na uachie kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya uaminifu wako na neema yako. Asante kwa maana watu wako wamepokea na kuelewa. Ni katika jina la Yesu Kristo ninakuomba na kushukuru. Amen. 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 Mungu wa mbinguni awabariki sana, na uendelee kusubscribe channel yetu ya Haleluya TV, na ubonyeze kile kitufe pale, kile kikengele, utakuwa mfuasi na kila notification itakayokuwa inatoka ya kupitia Haleluya TV, mafundisho na ibada, utakuwa wewe wa kwanza kupokea. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.